Ya watu 400, kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia, hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Kishoni. Nao wakamkuta Mmisri mangweni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala, nao wakampa maji ya kunywa. Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu. Naye akiisha kula, roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku 3 mchana na usiku.
Amina. Simamia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja msiposema amen tutasimama wote. Nikienda hivi tunaenda, nikirudi hivi tunarudi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo neno letu tunasema ya kwamba hawatabaki na chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nimekasirika sana. Haleluya. Hiyo roho ambayo ina kwangu ya kusahau, hiyo roho jamani, yaani mniombee itoke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza leo nimeota ya kwamba nakuja kanisani, na pale hiyo njia ambayo nilikuwa napitia nika kitu kama hapa hivi, na hapo chini ukiangalia ni shimo ndefu sana na ina maji kama sewage na si sewage, kama kiziwa na si kiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo njia unapita kwa ukuta unaenda hivi, na nimevaa viatu za juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko hivi, wewe hebu angalia hivi, na ina shimo liko hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikapita, nikaenda kusimama kama pale, nikabaki kushangaa. Kwani hiyo ni nini yenye iko pale? Bwana Yesu asifiwe. Shimo kubwa na ukiangalia ni maji tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu maana nimepita nikiwa mzima. Kwa sababu ukiwa umevaa kiatu cha juu, kitu chochote kinaweza fanyika ukateleza ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo nilikuwa nataka kuvaa niwaibishe, lakini nimewahurumia leo. Lakini next Sunday siwahurumii. Najua kuwakanyaga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hivyo tumesoma Samueli wa kwanza 30 kuanzia 8. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niwafuate jeshi hili? Nitawapata? Bwana Yesu asifiwe. Daudi kuna mambo alipitia sana katika ule mahali alikuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Katika mji mmoja jina lake linaitwa kwamba Siklagi. Bwana Yesu asifiwe. Na alipitia mateso sana huyu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali akasema hapana, wacha nimrudie Mungu tena nikamuulize kama nitaweza kushinda hizi vita. Bwana Yesu asifiwe. Wajua Wakristo wa leo hii huwa mnakaa katika nyumba ya Mungu, unapopitia tu shida kidogo unasema ile kanisa haina Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niende nitafute kanisa lingine. Haleluya. Na kule unaenda haujui ni mangapi utakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niangalieni mimi jamani. Hii yangu usiangalie, maana Tabeka kazi yako hii imechoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kila mtu ananiangalia, angalieni huku juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi wakati alikuwa amechoka, amefika mahali anasema hapana, heri niende katika magoti nikamuulize huyu Mungu, maana kuna vitu zangu zimechukuliwa, kuna vitu zangu zimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna boma langu limechomwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika yale ushujaa wa Daudi ama katika ile Kuna network, sikusikii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema halo na mimi nasema halo. Halo na mimi halo. Halo na mimi halo, mpaka ukate simu wewe mwenyewe. Baadaye unakuta ni mteja. Haleluya. Kwa sababu umechukua uamuzi wewe mwenyewe kuliko kushirikisha madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama sisi hapa hatuna kazi. Kazi yetu ni nyinyi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama sisi wote hatungepatikana hapa, kila mtu angekuwa anakuja anauliza, kwa leo watumishi wameenda wapi? Leo watumishi wameenda wapi? Haleluya. Lakini mnapokuja mnakuta tumeketi, roho yenu inafanya nini? Inapigwa pasi. Nasema leo wazee wako, wamama wako pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ikifika wakati wa kushirikisha Mungu, unasema wache kae. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi ilifika mahali akasema hapana. Hebu acha nimuulize huyu Mungu, ninapofuata hili jeshi nitalikuta, nitakapofuata nitashinda vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako hawatabaki na chako. Bwana Yesu asifiwe. Aidha tuifuate ama aidha waachilie. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujafuata jeshi. Haleluya. Kwa hivyo leo hii tunataka tuwatangazie mahali ambapo walikuwa wametufikisha, wanasema hawa hawatapata mali yao, hawa hawatapata baraka zao. Leo tunawatangazia ya kwamba Mungu ametupa ruhusa ya kuwafuata ili kuchukua vitu vyetu. Haleluya. Hata kama waganga walikatalia vitu vyetu miaka yote, wakakuweka roho ya kutopendwa, wakakuweka roho ya kutosimama, leo tunawatangazia kwa jina la Yesu ya kwamba leo tunaenda kufuata vitu vyetu na hakuna kitu kitabaki chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote ambacho kitabaki. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema kwamba Daudi alichukua nafasi akamuuliza Mungu ya kwamba nitakapofuata nitawakuta. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa nenda. Haleluya. Walipoenda na jeshi, wanasema walifika katika mto akapata watu wamelala, wamechoka, hawajiwezi tena kusonga mbele. Bwana akawaambia ndio hawa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mwacha niwatangazie siku ya leo, unapochukua hatua ya kusonga mbele, unapochukua hatua ya kumwita Mungu, unapochukua hatua ya kusema kwamba hapa imani nimefika, hapa sitaki, nataka kusonga hatua nyingine. Leo ninakutangazia kwa jina la Yesu, hiyo roho ambayo ilichukua vitu vyako hawatabaki nazo tena, maana leo tunaenda kuvichukua kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna roho ambayo ilitupwa kwako kwa ajili ya madeni, leo tunawatangazia kwa jina la Yesu, hawatabaki na chochote siku ya leo, ikiwa ni mwezi wa 8 tarehe 17. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakwambia huu mwezi mmechaguliwa sana. Haleluya. Yaani mngekuwa mnafuata tu neno vile huu mwezi ulianza, nyinyi ni watu wengine wagumu sana. Lakini kitu ambacho kiko ndani yenu, yani mnaachanga hapa neno na mnaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kutoka tu mwezi uanze, yaani Mungu anaongelesha tu. Mungu anawapenda jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mngekuwa mnasimama hata mnaleta hata kuku, mnasema hebu wachungaji pikeni mkule jamani. Hii majasho tunatokanga hapa kila siku tuna sweat, tukienda tunakula sukuma. Sukuma ileti vitamin. Iko honi inaleta vitamin. Hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikikula kuku siku mbili tatu, hapa sivai nguo tena, navaa tu madera. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana sasa kila nguo unapopima inakata. Ingine hata unafanya kujilazimisha tu, bora ikifunga zipu unajua hii at least. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Juzi kama naongea na mtu Jose akasema hebu inabidi uende Watakuwa chochote. Waliyedhani ya kwamba umeisha, ndio ya kwamba umechipuka tena. Yaani mtu unapokatwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi nikwambia ninalala nje. Ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ukiniambia nipe 10,000, nikikwambia sina utasema ah, mama unidanganya. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Jana tunaenda mkutano, Nakwambia. Jana tunaenda mkutano pale kila mtu unasalimiwa kwa heshima. Kiheshima ama heshima? Kiheshima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unasema yes, napangia. Haleluya. Unakaribishwa kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hakika Yesu unaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa Biblia inasema ya kwamba Daudi aliuliza Mungu, alirudi kwa Mungu. Daudi akamuuliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Bwana Yesu asifiwe. Naye akamjibu, fuata kwa kuwa hakika utawapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi alipofuata lile jeshi alikuwa na uhakika ya kwamba ataenda kulipata. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo tujue ya kwamba tuna uhakika vitu vyetu vinaenda kurudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walikuwa wamefunga na minyororo, leo hii Bwana amesema kwamba tunapoenda kuwafuata vitafanya nini? Vitaachiliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika akili zangu Biblia inasema ama nafikiria ya kwamba huyu Daudi wakati alichukua uamuzi kufuata wanajeshi hakuwa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na nini? Alikuwa na ushujaa kichwa ya kwamba Mungu amemtia nguvu. Haleluya. Hata kama ninaenda kule kuna jeshi ya watu 800, nitapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alienda kwa Mungu akamuuliza ruhusa, akamwambia nenda. Kweli Daudi alichukua wafasi na akawafuata. Bwana Yesu asifiwe. Alipofuata, Biblia inasema ya kwamba alienda na akawakuta. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, haijalishi shetani amekuharibia kiwango gani, haijalishi shetani amejipiga kifua kiwango gani, haijalishi huyu roho imesimama kukupiga kiwango gani, lakini leo Bwana amesema ya kwamba utakapowafuata utawakuta. Lakini Bwana amesema wakati na masaa haya hakuna chochote ambacho kitabaki kule, maana Mungu ameko tayari kukiachilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo katika neno la Mungu tusimame tukijua ya kwamba Mungu ako pamoja na sisi. Haleluya. Hata wale ambao walikupimia wakasema hapa upiti, lazima utapita. Wakakuharibia jina, wakakuharibia ndoa, wakakuharibia maisha yako. Wanakuja wanasimama kwa fence, wanachungulia, wanasema ah, huyu tumemmaliza. Lakini wacha nikwambie leo hii haujamalizika, huu ndio mwanzo wako. Bwana anakupeleka kiwango kingine. Waliokudharau wakasema huyu tumemmaliza siku ya leo. Leo Bwana amesema ya kwamba hakuna kitu ambacho kitabaki chako. Waliochungulia kwa fence wakasema huyu Eliza leo huyu amekwisha, watakuona ukichipuka tena, maana Mungu amesema hakuna kitakapobaki chako. Haleluya, haleluya wapendwa. Watu walijipiga kifua wakasema huu mwaka hautaisha, huu mwezi wa 8 hautafika. Miaka ambayo ameishi dunia hii ni yale ambayo ameishi kule nyuma, lakini huu mwaka 2025 Hakuna kitu ambacho kinaenda kubaki kwao wachawi. Hata kama ni mama yako, hata kama ni mzazi wako, amesimama kiwango gani kwa uchawi, Biblia inasema kwamba mwanamke mchawi hastahili kuishi. Nami ninawatangazia kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa Mungu ndani ya maisha ya kanisa Jehova Shalom, ya kwamba hakuna kitu ambacho kitabaki cha mtu kwa mganga. Haleluya! Ikiwa leo ndio mwezi wa 8 tarehe 17. Bwana Yesu asifiwe. Wamekutesa vya kutosha. Haleluya. Wamekuhangaisha vya kutosha. Wamekutesa vya kutosha, wapendwa. Daudi akasimama akasema, hapana, wacha nimgeuke huyu Mungu wangu. Haijalishi ya kwamba ni vitu vingapi nimekosa kwa Mungu, lakini wacha nimgeuke huyu Yesu. Alipogeuka akamwambia Bwana, hili jeshi nitalifuata, nitakuta. Bwana akamwambia, hakika nenda utalikuta. My God. Wapendwa, ninakwambia ya kwamba hakika ndani ya maisha yako aliyekunyoshea kidole siku ya leo, Bwana anaenda kupambana na yeye, Bwana anaenda kupigana na yeye, maana amesema hakuna kitu ambacho kitabaki kwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wamejipiga kifua miaka mingapi, lakini leo hii ndio Mungu anaanza kufanya kazi. Mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Unaweza kuwa unakuja kanisani unaimba, watu wanabarikiwa. Unakuja hapa unaomba, watu wanabarikiwa. Unakuja hapa unasifu, unaabudu, watu wanabarikiwa. Lakini unaporudi nyumbani, magonjwa yamekujaa, shida zimekukumba, maisha yako ni duni kila wakati. Lakini wacha nikwambie siku ya leo, watu wamekudharau vya kutosha, watu wamekucheka vya kutosha, watu wamekuangalia vya kutosha, watu wamekusanya vya kutosha. Wapendwa, leo ninawatangazia ya kwamba Mungu amesema hakuna kitu kitabaki kwao. Mahali walipo, ninawatangazia kwa jina la Yesu ya kwamba hakuna kitu kitabaki kwao, maana Daudi alichukua na akayafuata safari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alisema wacha nimgeuke huyu Bwana, nimuulize, hakika ninapopata hii jeshi nitalikuta. Bwana Yesu asifiwe. Jitie moyo siku ya leo ukijua ya kwamba lile jeshi ambalo limekutesa, limekuhangaisha miaka nenda miaka rudi ndani ya maisha yako siku ya leo, hata kama ni mganga, ni mchawi, ni madevoloshipa, ni majini imekutesa usiku na mchana, leo Bwana anasema ya kwamba hakuna kitu ambacho kitabaki kwao. Kwa hivyo siku ya leo Bwana ataenda kusimama na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kitabaki kwako. Mahali walikuwa wamekuweka, maisha yako imekuwa duni, biashara yako imekuwa haieleweki, lakini leo Bwana amesema hakuna kitakachobaki. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanipata. Haleluya. Kule kwa wachawi hakuna kitu ambacho kitabaki kwao. Wapende wakatae, wakubali wasimame aje, Bwana ametangaza. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, mimi ninageukia nani? Bwana Yesu asifiwe. Daudi aligeuka akasema, mimi namgeukia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana msaada wote Daudi aliona ni ya nani? Ni ya Mungu, si ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie kisa kimoja.